Fanyia jambo lote baya. Ila tu yani nikiona naye mzee Chambuli nitamnunulia suti ambayo babangu hata sijakununulia, yani yenye thamani kubwa. Niko tayari.
Nunulie tu bwana. Tena ninyime hata mimi.
Hamna shida mzee wangu.
Mimi nashukuru sana kwa kweli kwa kipindi hiki chenye mafanikio kwako. Nyumba yangu umekarabati.
Ndio.
Mimi mwenyewe si unaniona hivi? Mpaka kofia za kisasa sasa navaa. Narudi kwenye ujana sasa.
Na bado mzee wangu.
Manake mimi baba wakati wa ujana wangu nikiweka hapa tu nikiingiza hapa goli. Sasa wewe ulisi mikoba yangu.
Niko tayari mzee.
Eh?
Niko tayari.
Lisi mikoba yangu.
Niko tayari mzee. Nahisi kila kitu. Kama ulivyosema. Unaweka kifuani, ukiweka hapa bao.
Toa. Basi vizuri, tumalize hapa twende nyumbani kidogo. Tukaongeza hii.
Hamna shida.
Baghdad.
Kaka vipi? Eh, tatu tatu.
Nesi, kuna tatizo gani tena hapa? Eh? Wewe kijana, vipi unamzoea mgonjwa?
Dokta, mke wangu.
Mke wako?
Ndio.
Ah, kama mke wako, huyu sisi ni mgonjwa tumempokea hapa. Alikuja hapa alipata ajali ya gari. Tukampokea, tumempa huduma na leo tunatoka kwenye chumba cha uchunguzi wa mwisho, inaonekana hali yake ni nzuri.
Labda tu mke wangu.
Wewe kaka, mbona unakuwa kama umechanganyikiwa? Halo, kijana, unajua tuko kazini hapa. Huyu ni mgonjwa. Unaelewa? Kijana wewe, una akili timamu? Hebu tumpeleke. Twende.
Dokta.
Wewe kijana, tambua watu tunafanya kazi, tuko kazini wewe kijana. Unanielewa ninachoongea mimi? Wewe ni ndugu yake, umesema ni mke wako huyu.
Mke wangu kabisa.
Okay, sasa kwa sababu hali yake inaruhusu vizuri, nataka nikwambie kijana. Haya mambo ya kuuguliwa, hebu nisikie. Ni watu wengi anatukuta, sawa? Nachokushauri, kama umechanganyikiwa na wewe tutakulaza vile vile, sawa? Unisikilize ninachoongea basi.
Nakusikiliza.
Sasa hivi huyu hali aliyokuwa nayo unaweza ukaenda naye nyumbani. Lakini kama una uhakika wa kupata huduma na uwe karibu na kituo cha afya. Kutokana na hali yake, shingo lake hili alihitaji misukosuko. Unanielewa vizuri? Unanielewa kijana?
Kaumia mpaka shingo.
Wewe umechanganyikiwa, usimguse huyu mgonjwa. Mbona wewe una matatizo ya akili?
Sawa basi dokta, nimeshakuelewa.
Umenielewa vizuri? Kama umenielewa, hebu tusaidiane twende pale mapokezi tukaongee.
Nimekuelewa dokta.
Ukitukubalia tutakupa mgonjwa. Mpelekeni taratibu mgonjwa, angalieni hapo. Mimi mtanikuta mapokezi.
Farijika naposikia kauli yako inatoka mdomoni mwako kuwa ukiwa na mimi maumivu yote uyasikie. Najisikia raha sana mke wangu. Vipi lakini huu mkono?
Ah, sasa hivi uko poa.
Uko poa eh? Pole sana mke wangu. Mguu
Sasa hivi mzima.
mzima.
Mm.
Da! Ila hichi kidole hichi uliumia sana mpaka kucha limetoka.
Mm. Na unaona kikucha, yani hilo kucha ndo linasumbua sana sasa hivi. Mm.
Lakini kiangalia vipi sasa hivi maumivu?
Sasa hivi poa tu. Ngombe kitu mao.
Niambie.
Mimi nimechoka kuinuka hapa, nenda kaniletee juice.
Juisi aina gani?
Pineapple.
Pineapple.
Yeah.
Poa, lakini umesikia?
Mm.
Najua ndani kuna kila aina ya juisi. Lakini leo nahitaji nikutoe out. Hotelini kapate hiyo juisi, kapate kila kitu unachokipenda.
Okay, basi ngombe kitu. Kaniletee maji baridi nini?
Ili mradi tu nisumbue mke wangu. Poa, hamna noma.
Haya.
Msosi hapa.
Leo maziwa tumekosa. Maana saa hizi mayai yenyewe dada jana kaenda kule kukosa. Kwa leo kunywa hivyo hivyo sawa.
Hamna shida.
Jamani dada hata tuletee maji. Dada Neema, tuletee maji ya kunawa basi.
Hebu huko.
Vipi mboga ushaandaa jikoni?
Tayari shamba.
Maji ya moto.
Ushazoea nao toka pale kwenye mboga.
Nikunawisha najinawisha.
Ah, najinawisha mwenyewe.
Najinawisha. Ningependa nikunawisha lakini basi mimi ninawisha.
Sitaki.
Utaki. Hivi mke wangu. Najua nikwambie kitu kimoja. Na siku ya pili leo tupo pamoja mimi na wewe. Lakini kuna jambo kile nikikuuliza unashindwa kunieleza.
Jambo gani tena mume wangu?
Kuhusu mwanangu Zai.
Ni story ndefu sana mume wangu.
Niambie.
Sidhani kama naweza kukwambia jambo lolote ambalo utaweza kunielewa. Lakini yote nimeyafanya kutokana na mapenzi yangu kwako. Unajua Afrika pale nyumbani mimi nilikuwa nimelazimishwa mwanaume na nikawa naishi naye.
Nalijua hilo.
Lakini nilikuwa namuonyesha ni jinsi gani nilikuwa nakupenda wewe. Na mapenzi ambayo nilikuwa nampa mwanangu, hata yeye mwenyewe hakuweza kufanya jambo lolote kwangu. Kuna siku moja nilikuwa nimekaa nyumbani, nikamsikia mwanangu analia pasipo kujua nini kimemtokea. Ameamua kumuua mtoto.
Eh?
Ameamua kumuua mtoto.
Zai?
Sikujua amemkosea nini.
Zai amekufa.
Na alijua kile ndio kigezo tosha cha mimi hapa labda kunipata, lakini imeshindikana. Nilikuwa nakupenda sana mume wangu.
Na ndio maana mke wangu nilikuwa nikikuuliza humu ndani, nieleze ukweli juu ya mtoto wangu Zai. Ulishindwa kunieleza. Ulijua tufika. Pindi ungenieleza na unieleza sasa hivi hapa, ningechukua hatua moja kubwa sana juu ya huyo mwanaume.
Sikia nikwambie mume wangu, usije kufanya kitu chochote ambacho utaweza kuwalipizia wale. Anayekutendea ubaya usimlipie ubaya. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ataweza kumlipia yeye. Kwa sasa tuangalie mimi naye tunaishi katika mazingira gani. Usimwangalie baba wala usimwangalie mama wala yule mwanaume aliyofanya kile kitendo. Mpaka sasa hivi niko peke yangu. Najua na mpweke lakini nashindwa.
Endelea kula. Mimi ni mwanaume, nitajua cha kufanya.
Usije ukafanya kitu chochote. Anayekufanyia ubaya usimlipie ubaya. Atakuja kulipiwa na Mwenyezi Mungu. Jitahidi mume wangu, tujue nini cha kufanya sasa hivi. Tutakutana.
Kiukweli siwezi kuahidi kwamba nitafanya kitu gani, lakini sintokubaliana na mtu aliyekuwa amemuua mwanangu naye akabaki hai.
Niambie.
Yaani kila siku napokuwa na wewe furaha zinaongezeka. Najisikia raha sana.
Kwa nini?
Yaani sioni mwanamke yote katika dunia hii zaidi yako.
Laiti ungejua majanga yaliyonikuta nyuma. Ilitakiwa ununulie hata kitu gani, sijui ndege, sijui nini. Hata siku moja kusema nimekusaliti mume wangu. Ingawa nilikuwa nimekaa na lile dume midevu nini inajiita eti close.
Bah.
Simpendi, simuhitaji katika macho yangu hata siku moja.
Yaani nikwambie kitu. Sijui itakuwaje siku nitakapokuja kukutana naye huyo mtu.
Leo ni siku ya pili nakwambia acha maswala kama hayo. Hebu tuzungumzie kwanza mambo yetu hapa kitandani.
Niambie.
Nilikuwa na misi sana kifua chako.
Yaani nikwambie kitu. Nilikuwa nakonda japokuwa nilikuwa na pesa. Nilipokuwa nakufikiria. Yaani hata siku ya kwanza kukutana mimi na wewe, yaani sijaamini katika macho yangu. Kuweza kukutana na mrembo tena kwa mara nyingine tena katika mazingira kama yale.
Hospitali. Yote nimeyafanya kwa sababu nakupenda baby wangu. Sidhani kama ningekuwa sikupenda ningekufanyia vitu kama vile. Nilikuwa nataka kubakwa kwa ajili yako. Nimesaidiwa na mtu ambaye simfahamu na akaniingiza chumbani kwake. Nimeshindwa kumpa kile ambacho alihitaji mimi nimpatie. Kwa sababu nilikuwa nakupenda. Niliapia katika maisha yangu sitaweza kukusaliti kamwe.
Kweli.
Ndio. Unacheka nini?
Nimefurahi sana kusikia maneno mazuri kama hayo.
Kwa nini? Kweli.
Yaani yamepoza moyo wangu kiasi kikubwa sana. Todi, kila siku napenda kukueleza swala moja tu, na sintopenda mjomba wangu uje uishi mazingira kama nilikuwa nimeishi mimi awali.
Mazingira gani?
Mjomba, mimi nimeishi mazingira ya shida sana, na usibweteke na maisha haya ambayo nilionayo mimi. Sawa mjomba? Maisha ni magumu sana mjomba wangu. Zingatia sana shule, ndio itakayokuja kukupa manufaa katika maisha yako.
Mimi mjomba naipenda shule, naito ikatokea siku nikaja nikaipuuzia shule hata siku moja.
Usije ukaona kama hivyo wanafunzi wenzako wanaona unapekwa na gari na ukabweteka na sifa, sawa?
Hapana mjomba.
Marhaba. Jambo Tobi.
Ya.
Sasa hizi safi safi.
Safi safi. Hali vipi?
Safi bwana, wanafunzi wenu.
Ah, imenyota hiyo.
Naambia.
Hamna neno.
Nashukuru.
Safi amefika.
We are all here together because of education. Education is very important. All of you repeat after me. Education is the key to success. Education is the key of the life. Elimu ni ufunguo wa nini? Pia elimu ni ufunguo. Ili uweze kupata mafanikio katika maisha yako, lazima uwe na nini? Elimu. Na ili maisha yako yawe bora, yawe mazuri, lazima uwe na elimu. Kwa hiyo ni lazima kila mtu asome ili maisha yake yawe ya mafanikio. Wote tunapenda kusoma, si ndio? Kuna ambaye hapendi kusoma humu? So today in our English we are going to learn about present continuous